Tafiti mbalimbali zinasema kuwa watu hawa hawatakiwi kabisa kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Ukiachana na mapadri na masista ambao kidini inawatoa direct, lakini hawa hawatakiwi kabisa kujihusisha na hayo mahusiano. Namba moja ni watu wasioweza kutulia na mpenzi mmoja, yani wanakuwa vicheche kwenye mahusiano. Wengine ni hawa wanaokopa alafu wanakwepa kwepa kulipa, hawalipi kwa wakati, wanakimbia madeni yao. Namba tatu ni watu wanaopenda sana kubeti. Anaweza akambetia mpaka mpenzi wake na penzi likayumba. Na wa mwisho ni hawa wenye matatizo ya kiafya, wanaugua magonjwa kama vaginismus, STD, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo na walopata changamoto za ajali wakaathiri vile viungo vyao hasa vile vya uzazi.